Yesu alifufuka saa 9 usiku. Kwa masaa saa 9, saa 9, wakati kama huu muda uliopita, Bwana Yesu alifufuka kutoka katika wafu, akatangaza kwamba ameshinda kifo na mauti. Na naomba nikwambie upate kujua kwamba kinachotofautisha dini ya Ukristo na dini ya Kiislamu, dini ya Kristo na dini ya Kibuda, dini ya Kikristo na dini yoyote ya Wika na yote unayojua duniani ni moja. Kwa sababu mwanzilishi wa dini ya Ukristo au mwanzilishi wa Ukristo duniani alifufuka. Hiyo ndio tofauti. Kwa tofauti na mtume yoyote mwingine, mtu anambia kuna mitume wengi, mwambie sawa, lakini tofauti na mtume yoyote mwingine katika maandiko matakatifu na katika dunia hii ni moja, kwamba Yesu Kristo peke yake kuna udhibitisho kwamba alikufa na akafufuka. Sasa swali linakuja, kwa nini Yesu alifufuka? Kwa asubuhi ya leo, somo ambalo itampendeza Roho Mtakatifu tuweze kujifunza pamoja ni somo linaloitwa sababu na nguvu ya kufufuka kwa Yesu. Sababu na nguvu ya kufufuka kwa Yesu. Naomba nikwambie mapema kabisa kwa mistari mekundu, kama Yesu asingefufuka, Ukristo hauna maana. Kama Yesu asingefufuka, kuja kwetu asubuhi ya leo hakuna maana. Tungekuwa tunaamini dini ambayo haina nguvu. Tungekuwa tunaamini dini ambayo ni kama dini nyingine. Kwa mtu akikuambia habari za dini fulani, aikubia habari za mafundisho fulani, mwambie sawa, lakini fundisho ambalo linatufanya sisi tuwe tofauti na mafundisho mengine unayojua ni kwa sababu Yesu Kristo alifufuka. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 17 mpaka 19, mtumishi wa Mungu Paulo anaelezea vizuri kuhusu nachokwambia sasa hivi. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 ule mstari wa 17 mpaka 19. Sikiza kwa makini. Anasema, na kama Kristo akufufuka, imani yetu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Mstari wa 20. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Yesu Kristo alifufuka katika wafu, ndio chanzo cha sisi kuwa na nguvu. Kwamba maisha yako, chochote ambacho kimekufa, iwe ni biashara, iwe ni afya, iwe chochote katika maisha yako, kwa sababu Yesu Kristo alifufuka katika wafu, kwamba ile nguvu iliweza kumfufua Yesu katika wafu inaweza kufufua jambo lako lolote na ukarudi katika uzima na afya njema. Hakuna kufa kwa wale ambao wanamwamini Kristo. Sasa swali la kwanza, kwa nini Yesu alifufuka? Kwa nini asingepotea tu akawa ni mtume na mafundisho mengine tuliyonayo? Ngoja nikwambie, nguvu tunayoipata, nguvu tunayotembea nao ni kwa sababu Yesu alifufuka. Nitakwambia kwa nini kiundani zaidi. Natamani Mungu anipe neema niende na wewe taratibu, ili kwamba ukielewa ikusaidie kwenye mambo fulani katika maisha ambayo Mungu ametupa katika uhai huu. Ukisoma kitabu cha Yeremia ile sura ya 9 mstari wa 23 na 24, maandiko yanatufundisha kitu kingine cha tofauti pale. Kwa nini Yesu alifufuka? Biblia inasemaje? Yeremia sura ya 9 ule mstari wa 23 na 24, nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Kwa maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana wa majeshi. Wanadamu katika dunia hii tuna vitu vingi ambavyo tunaviangalia. Ukisikia mtu amekuwa maarufu duniani ni kwa sababu mambo mawili au matatu yanaonekana. Moja, inawezekana na nguvu. Akiwa na nguvu Anaweza kuwa anaonekana kama ni mtu ambaye ni wa tofauti, anakuwa famous, anakuwa ni mtu mahiri, mtu mashuhuri. Watu wanasema amekuwa ni celebrity katika kizazi hiki, anakuwa na nguvu. Lakini anaweza kuwa ni mrembo, mrembo kupita kiasi au mtanashati kupita kiasi, wanadamu wanapenda kumwangalia na kumuona tofauti. Lakini pia anaweza kuwa na akili nyingi, an intelligent person. Wanadamu katika kizazi hiki wanamuona kama ni wa juu na wa maana sana. Lakini pia inawezekana akawa na pesa nyingi. Akiwa na pesa nyingi, wanadamu wanamuona kama ni wa maana. Lakini kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 anasema usijisifu kwa hayo, jisifu kwa jambo moja, kwamba umenijua mimi, umemjua Mungu. Kwa nia kubwa ya Yesu Kristo kuweza kufufuka ni moja, watu wamjue Mungu na Kristo aliyemtuma. Kwa sababu ya kwanza kubwa kwa nini Yesu alifufuka katika wafu ni kwa sababu watu badala ya kuangalia katika vitu vinavyoonekana, vitu vilivyoharibika, wanatakiwa waanze kujua upendo, hukumu na haki. Na utajuaje upendo, hukumu na haki? Ni kwa kumjua Kristo pamoja na Mungu ambaye alimfufua katika wafu. Ukuu wote wa Mungu umebebwa katika Kristo Yesu kufufuka. Kwa Kristo alifufuka kwa sababu moja kubwa. Sababu hiyo ni kwamba watu wamjue Mungu. Kwa kule kufufuka kwake, watu wajue kwamba Mungu anaweza kumfufua mtu katika wafu, kwamba Mungu anaweza kuokoa, kwamba Mungu anaweza kubadilisha, kwamba Mungu ndiye atupae vyote. Hakuna mwingine awezaye kutupa vyote, wala hakuna mwingine anaweza kutupa jambo lolote isipokuwa ni Mungu. Naomba utambue jambo moja. Ukiwa Mkristo utakosa kivanti, kivanti, inaitwa kivanti, kivanti. Kivanti Au kivanti nini? Kivanti wale wanaojua. Utakosa hizo disco za ajabu ajabu, utakosa uzinzi, utakosa mambo yanaenda kwenye miziki ya ajabu usiku. Lakini naomba nikwambie kwamba mambo yoyote yaliyo mema, iwe ni mali, iwe ni pesa, vyote ni vya kwako katika Kristo Yesu. Utakavyokosa ni vile ambavyo ni vya dhambi, kwa sababu Yesu Kristo kwa kufa kwake pale msalabani alikuondolea dhambi zote, na nategemea kwamba utaendelea kuishi katika maisha matakatifu. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, anasema Mungu ndiye mwenye mali na mambo yote, na hatakosa kutupa vyote vilivyo vyema katika maisha yetu. Kwa hiyo mambo makubwa ya kujifunza ni kwamba sisi tumeweza kuona ufufuko wa Yesu. Sababu gani ya kufufuka? Ni kwamba waweze watu kumjua Mungu na Kristo wake. Unamjuaje Mungu? Unamjua Mungu kwa njia kubwa tatu za msingi. Unamjuaje Mungu? Unamjua Mungu kwa njia tatu kubwa za msingi. Njia ya kwanza ya kumjua Mungu ni kujifunza kuhusu Mungu. Kwa kutaka kumjua Mungu ambaye amemfufua Yesu Kristo, unaenda kwenye maandiko. Ndio maana kanisa siku zote tunakuja kanisani kusali ili tuweze kujifunza kuhusu Mungu. Mtu ambaye anakuja kujifunza maandiko sio mwenzako, kwa sababu anakuwa hatua moja utukufu kwenda hatua nyingine. Njia nyingine ni kusoma maandiko haya. Kwa hiyo cha kwanza ni kuweza kujifunza kuhusu Mungu kwa njia ya kujifunza kwa walimu. Hata asubuhi ya leo unajifunza kuhusu Mungu. Kwa nini Yesu anafufuka? Kwa sababu tumjue Yesu Mungu na kumjua Kristo. Tunamjuaje Mungu na Kristo? Njia ya kwanza ni kwa kujifunza kupitia neno lake. Njia ya pili ni kwa kujiunga katika maombi. Ndio maana mtu ambaye sio mwombaji atakuwa anapigwa na shetani kila siku. Nimekutana na watu wananiambia, mchungaji, maisha yamenishinda. Unamuuliza, kaka, huo unaomba angalau masaa mangapi kwa siku? Anasema huo nikifika nikianza kuomba nashangaa usingizi mkubwa. Unamwambia ese, umekula hasara kubwa. Kwa sababu shetani silaha pekee hata kutumia kunyanyasa wewe ni maombi. Ukishindwa kuwa na maombi binafsi na maombi ya group, tunaita corporate prayer, unapokuja kanisani ni kwamba umepigwa kifo cha ajabu. Unaweza kuwa na Mkristo na una kitu chote, lakini haiwezekani ukaenjoy uzuri wa Yesu kama sio muombaji. Kwa njia ya kuweza kumjua Mungu ni maombi. Maombi yanakufanya uweze kukutana na Yesu kila siku, uweze kukutana na Baba, uweze kukutana na Roho Mtakatifu kila siku. Kwa hiyo kuna mjua Mungu. Kumjua Mungu ni kuwa na maisha ambayo ni ya maombi, maombi binafsi, Maombi kwa ajili ya pamoja au kama timu, maombi pamoja ya kuweza kuwaombea wengine. Hiyo inakufanya umjue Mungu. Sababu ya tatu, namna ya kumjua Mungu, kwa nini Yesu alifufuka, ni kwa kumfuata Yesu. Kumfuata Yesu manake kumwambia Yesu, nitakwenda kuhubiri. Yesu, nitasikiliza unachoniagiza. Yesu, nitaomba. Leo asubuhi tunaongea habari za maombi. Kuna mtu anatoka hapa bado aombi. Ninakuomba kama uko katika mlima huu, katika jina la Yesu Mungu aishivyo, ninakusihi sana ili uweze kuexperience uzuri wa Mungu, uweze kuona utamu wa Yesu, uweze kuona raha kwenye maisha yako. Jitahidi, amua leo kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Usiogope kinachotokea, usiogope nini kinaendelea. Wewe omba na Mungu wa mbinguni atakupa neema. Ninaongea habari ya somo inaitwa sababu na nguvu ya kufufuka kwa Yesu. Na nimekwambia kwa nini Yesu alifufuka. Sababu ya kwanza kubwa ni kwa sababu watu wamjue Mungu na Kristo aliyemfufua. Unamjuaje Mungu na Kristo? Njia ya kwanza ni kwa wewe kuweza kujifunza kwenye neno lake, muda wa kutosha kwa ajili ya kusoma maandiko na kuweza kuelewa. Njia ya pili ni njia ya maombi, maombi binafsi na maombi ya pamoja. Tumekuwa tukituma maombi, yale maombi ni ya muhimu sana kwa ajili ya kuomba kwa pamoja, lakini pia wewe binafsi tafuta muda wa kukaa kichemba kidogo, alafu ongea mambo yako na Mungu, na kabla hujajua Mungu atakupa neema ya kumjua. Anamwambia Yeremia 9 tuliyosoma pamoja kwamba watu wanatafuta ufahari, wanatafuta pesa, lakini tafuta kumjua Mungu. Ukimjua Mungu hao mengine yote, anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtafanya nini? Takuja tu. Wala sio tatizo. Mungu kukupa pesa sio tatizo. Mungu kukuunganisha kwenye miradi sahihi sio tatizo. Lakini umjue kwanza Mungu, kwa sababu ndio kubwa kupita yote. Haya mengine yanafuata. Na mwisho ni kwa kumfuata, kutafuta muda wa kumfuata na kutafuta uso wa Mungu. Baba, nitakusikiliza, yote unayosema nitaenda kuyafanya. Nimekwambia sababu ya kwanza ni kwamba wamjue Kristo na wamjue Mungu na Kristo aliyemfufua. Sababu ya pili, kwa nini Yesu amefufuka? Sababu ya pili, kwa nini Yesu amefufuka? Nini kilichopo? Ni nguvu ya kufufuka. Kwa tunakwenda kwenye kitu ambacho kinaitwa ni nguvu gani ambayo mwanadamu anaipata kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu. Kwa sehemu ya kwanza ni kwa sababu gani Yesu alifufuka, na nimekwambia ni kwa sababu amjue Mungu na Kristo. Sehemu ya pili nitaongelea juu ya nguvu ya kufufuka. Kuna nguvu gani kwa Yesu kuinuka pale kaburini? Leo asubuhi tunasherehekea, tunasema amefufuka, yuko hai kweli kweli. Kuna kitu gani ambacho kinatokea katika maisha ya wanadamu? Nguvu ni kitu gani? Nguvu ni uwezo wa kufanya jambo. Unaposema mtu fulani ana nguvu, maana yake kwamba akipita sehemu anahitaji kitu fulani, basi katika maisha yake inaweza kutokea. Mtu ambaye hana nguvu anakuwa hawezi kufanya mambo fulani, yanakuwa amemzuia. Lakini mtu mwenye nguvu ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya mambo ambayo hayawezekani. Kwa sisi tumepewa nini kupitia Yesu Kristo? Yesu Kristo alipigwa, akaingia kaburini, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Leo tuko katika madhabahu hii tunasherehekea juu ya kufufuka kwa Yesu. Sio tu sherehe, bali nataka nikwambie kuna nguvu ambayo Yesu alitoka nayo kaburini, ambayo amekupa wewe kwa ajili ya ushindi. Nguvu gani ambayo umepewa? Nguvu ya kwanza ambayo Mungu amekupa kwa sababu ya kufufuka kaburini, moja ni kwamba umesamewa dhambi. Ninaomba nikwambie ile dhambi ya jana, ya mwaka jana, mwaka juzi, utakapoenda msalabani na kusema Baba, ninatubu, naomba unisamehe, nimekutenda dhambi, dhambi hiyo imesamewa pale pale. Siku ambapo umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haikuchukua dakika 5 Mungu kusema nimekusamehe. Naomba nikwambie, kwa wale wanaojua kusamehe dhambi kwa miaka ya zamani, walikuwa wanatoa ng'ombe, walikuwa wanatoa mbuzi, walikuwa wanatoa tambiko. Bila hivyo hakuna msamaha, na ile dhambi inakutafuna. Na tatizo la dhambi ni kwamba inakula kizazi chako, inakutafuna na wewe. Lakini kupitia kufufuka kwa Yesu, sasa kila mwanadamu, mimi na wewe, tuna uwezo wa kusogelea kiti cha rehema cha Mungu na kusema Baba, naomba unisamehe. Kwa cha kwanza kikubwa ni kwamba Kristo amefufuka ili usamewe dhambi. Kitabu cha Warumi ile sura ya 4 mstari wa 25 imeeleza vizuri kuhusu hilo. Kitabu cha Warumi, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 4 ule mstari wa 25, Biblia inasemaje? Inasema, Kwa hiyo ilihesabiwa kwamba 25 anasema ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Kwa wewe ni mtakatifu. Kwa mtu akisema wewe ni mtakatifu, ndiyo ni mtakatifu kwa sababu moja tu, Yesu alifufuka katika wafu. Nina uwezo kutamba mimi ni mtakatifu, ukasema wewe ni mtakatifu, ndiyo, kwa sababu Yesu Kristo alifufuka katika dhambi. Kwa shetani hana nguvu tena juu ya maisha yangu. Mimi naitwa mtakatifu, tumehesabiwa haki bure kupitia Yesu Kristo. Jambo la pili, kwamba la kwanza ni kwamba umesamehewa dhambi. Jambo la pili, umepewa ushindi juu ya dhambi. Umepewa ushindi juu ya dhambi. Sio tu kwamba ile dhambi imesamehewa, bali pia umepata neema ya kuweza kupata ushindi wa tofauti kupigana na dhambi. Ukisoma kitabu cha Efeso ile sura ya 4 mstari wa 24 utaweza kunielewa pamoja. Waefeso 4:24. Sikiliza kwa makini, nasema mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Maisha ya Ukristo si ya dhambi. Dhambi ikimbie. Ukiona na kushinda, we kila siku ni uzinzi tu. Uzinzi, tamaa imekukamata, mwambie Baba nisaidie. Umenipa nguvu kwa sababu Yesu amefufuka kaburini leo. Nahitaji kutoka katika dhambi. Sitaki kuendelea. Dhambi ni uongo tu, kila kitu ni uongo. Wewe hata kitu kidogo unataka kupiga fix. Hata ukienda dukani unaweza kutoa fix ya uongo. Yaani huwezi kukaa kuongea ukweli. Muombe Mungu, mwambie Baba, nimechoka kuwa mtu wa kupiga fix. Nimechoka kuwa mtu muongo muongo tu. Nisaidie niweze kuwa mtu ukweli. Na Mungu anakupa nguvu, anakupa uwezo wa kushinda dhambi. Kwa kama kuna dhambi inakusumbua baada ya Yesu kuwa amekuokoa, naomba nikwambie kufufuka kwa Yesu kutoka katika wafu kunakupa nafasi ya kuweza kushinda dhambi milele. Hakuna dhambi inatakiwa ikumiliki wewe. Kwa sababu ngoja nikwambie, kama Mungu alimtoa mwana wake pekee Yesu Kristo ili afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kutenda dhambi ni kumtukana Mungu mara ya pili. Kwa usiruhusu maisha yako yakawa na dhambi. Ndugu yangu, naomba nikwambie wazi, ukiruhusu dhambi kwenye maisha yako, miujiza na maajabu mengi, hata tukuwekee mikono asubuhi mpaka jioni, haitatokea kwenye maisha yako. Lakini maisha yako yaweze kutembea katika nuru ya ufufuo. Acha dhambi, kataa dhambi katika maisha yako, na umepewa nguvu na mamlaka ya kusema hapana kwenye dhambi. Ndio maana Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Jambo la tatu, nimekuambia la kwanza, unasamewa dhambi. Haijalishi dhambi zako ni nyekundu, nyeusi, nyeupe, umesamewa. La pili nimekwambia ni kwamba unapewa nguvu juu ya dhambi. Jambo la tatu, kufufuka kwa Yesu kumekufanya wewe kuwa wakala wa Mungu. Umekuwa ni wakala. Mimi ninapotembea hapa, ninatembea kama Mungu. Ninatembea kama mwakilishi wa Yesu Kristo katika kizazi changu. Simwogopi shetani, simwogopi pepo, simwogopi mtu yoyote. Ninamjua Mungu aliyoko ndani yangu ana nguvu juu ya mambo yote. Ninapotembea najua ahadi zote za Mungu katika maandiko haya zimo ndani yangu. Kwa sitaogopa upepo unapovuma, sitaogopa mawimbi yanapopita, sitaogopa baridi inapotokea, sitaogopa jua linapowaka, wala maana yote ya jambo linalotokea. Ninajua moja kwamba mimi ni mwakilishi wa Mungu. I walk confidently. I know that I'm representative of Jesus Christ. Mimi ni mtoto wa Mungu na sina wasiwasi kwa sababu Biblia imeniambia hivyo. Kwa Yesu Kristo alipofufuka alituwekea alama kwamba yeyote anayemwamini anahamia kuwa ni mtoto wa Mungu. Kwa usiangalie maisha yako kama kuku, ama umehama kutoka mwanadamu wa kawaida. Wewe sio binadamu wa kawaida tena. Wewe ni Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu na unafanana na baba yako, unamwakilisha. Ngoja nikwambie, kama Mungu ataibika, basi nawe utaibika. Kama Mungu ataugua, basi nawe utaugua. Kama Mungu atapata matatizo, basi nawe utapata matatizo. Kwani nikiona vita vinakuja kwenye maisha yangu, ninajiuliza mimi ni nani? Siogopi. Naambia njoo, utakutana na Mungu, utashindwa mwenyewe. Hakuna mashaka. Siogopi magonjwa, siogopi vita, siogopi jambo lolote, kwa sababu najua mimi ni Mungu. Ninatembea kama Mungu halisi kwa sababu mimi ni mwakilishi wa Mungu katika maisha yangu. Ndani yangu kuna nguvu ya Mungu. Kwa Yesu Kristo kufufuka kwake kaburini alitia uungu ndani mwetu, akatia neema ya kwamba tunapotembea hatutembei kama watu wa kawaida. Sasa ngoja nikwambie kitu, mawazo yako yasikudanganye. Usijione mtu wa kawaida kawaida. Badilisha namna ya kufikiri kwako, anza kuwaza kama mtu wa kimungu Mungu, na ukifika level hiyo hutapungukiwa.
Nakwambia ukweli, nimefika level ambayo nimeishi hata kama hakuna pesa mfukoni najua nitakula. Nimefika level ambayo ninaishi hata kama hakuna pesa mfukoni najua nitaendesha gari. Nimefika level ambayo naishi hata kama sina pesa najua nitatia mafuta kwenye gari. Itakuwaje mimi sijui, kwani Mungu aliwekaje? Kwani Mungu ana nini kwenye benki? Ana kila kitu. Kwa Mungu anaweza kuumba ambacho hakiwepo kikaweza kuwepo. Hakuna ambacho hakiwezekani. Ukifika level ya kufikiri kama Mungu, tunasema kwamba wewe sasa ni mwakilishi halisi wa Mungu Baba. Nilikuwa naangalia mkanda mmoja jana ambao ulikuwa unamuonyesha kiongozi mmoja wa Marekani anavyokuja Tanzania. Ni kwamba tunamuona ile nguvu ya Kimarekani, tunaona ule ulinzi wa Kimarekani, tunaona ile baraka za Kimarekani katika maisha yake. Na ndivyo ilivyo kwa wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo sisi. Wewe sio mtu wa kawaida, na ufalme wa giza unakuona hivyo, lakini nashangaa unakuwa na ulinzi wote wa malaika, bado unakuwa mwoga, bado unaogopa kesho utakula nini. Naomba toa hicho kitu, kwa sababu Mungu kwa kumfufua Yesu katika wafu alikuondoa kwenye ufalme wa giza na kuweka kwenye nuru katika jina la Yesu. Naomba tuangalie Wakorintho wa kwanza wa pili sura ya 5 ile mstari wa 19 na 20. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 19 na 20. Maandiko yanasemaje? Nitasoma katika jina la Yesu. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo, sikiza kwa makini, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi katika vinywa vyetu, tunaomba nanyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Jambo la nne, Yesu alitia nguvu gani katika kufufuka kwake? Nimekwambia la kwanza ni kwamba umesamehewa dhambi. La pili, dhambi haina nguvu ndani yako. Haiwezekani ukaendelea kuishi katika dhambi kwa sababu wewe una nguvu juu ya dhambi. Nimekwambia la tatu, wewe ni mwakilishi wa Mungu. Wewe ni mwakilishi wa Mungu, umepewa nguvu kwa sababu Yesu kufufuka. Ndio maana Paulo tuliposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 akasema kwamba kama Yesu hakufufuka, then kujibosti kwetu kote ni bure. Lakini tunajua Yesu Kristo alifufuka. Kwa jambo la nne ambalo linatupa kuwa na nafasi ni kwamba kwa sababu Yesu alifufuka, ametupa nguvu kama yeye. Anasema yale mambo ambayo mimi niliyafanya, nyinyi mtaweza kufanya na kuzidi. Kwa umepewa nguvu ya kufanya matendo ya miujiza na ajabu kuliko hata Kristo alivyoweza kufanya. Maisha yako wewe ni wa miujiza na wa ajabu. Lakini naomba twende taratibu uweze kunikumbuka nilichokwambia. Kwa sababu usipokumbuka utachukua sehemu chache, utasema haleluya, lakini ukashindwa kuelewa cha kwanza. Nilikwambia kwamba ninaongea habari sababu na nguvu ya kufufuka kwa Yesu. Nimekwambia sehemu ya kwanza ni kwamba nasema sababu ya kufufuka kwa Yesu. Nimekwambia sababu kubwa kulingana na kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 22, 23 na 24 ni kwamba Yesu alifufuka ili wamjue, ili wewe umjue Mungu na Kristo aliyemfufua katika wafu. Nikakwambia namna gani unamjua Mungu. Kwa lazima ukumbuke njia za kwenda huko. Unamjua Mungu kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni kusoma neno lake na kusikiliza neno lake. Nimekwambia njia ya pili ni kwa kuomba, kupata muda wa kukaa na Mungu katika magoti na kumlilia. Nikwambia njia ya tatu ni kwa kusikiliza sauti yake, kwamba nenda kamhubiri Yesu na kumweleza habari zake. Nikamaliza sababu za Yesu kufufuka. Nimekwenda sehemu ya pili, naongea habari za nini nguvu ya ufufuo. Yesu kufufuka kwake alileta nguvu gani? Kitu gani kiliingia kwetu? Nimekwambia la kwanza, umesamehewa dhambi. Nimekwambia la pili, una nguvu juu ya dhambi. Hakuna nguvu dhambi inaweza kukamata wewe. Nimekwambia la tatu, wewe ni wakala wa Mungu duniani. Nimekwambia la nne kwamba umepewa nguvu ya kufanya kama Kristo alivyofanya. Jambo la tano, kwa nini tuna nguvu gani tunapokea kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu? Jambo la tano, kufufuka kwa Yesu kunatoa mamlaka kwa Wakristo kupambana na kumshinda shetani. Yesu Kristo alipokuwa amefufuka, kama Yesu angebaki kaburini leo tungekuwa tunamkimbia shetani. Naomba nikwambie, tungekimbia kwa waganga we mpaka tukichoka, tungekimbia kwa mapepo we mpaka tukichoka, tukiona jini tunakimbia. Lakini Yesu alipofufuka akasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani, na hakuna kitakachowazuru. Kwa umepewa uwezo wa kukutana na pepo na kumwambia toka na ushindwe kwa jina la Yesu, na akashindwa. Umepewa mamlaka ya kutokandamizwa na nguvu yote ya giza. Umepewa uwezo wa kuweza kumkemea hata shetani mwenyewe, sio vipepo. Ngoja nikwambie, au unaona sijui majini, Sijui jini makata, sijui jini nini, jini maaba, sijui jini pepo, sijui pepo gani, sijui vipepo gani vinalia nye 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 nye. Vitoto hivyo. Wewe nafasi yako uliyopewa sio kucheza na vitoto hivyo. Umepewa nafasi ya kumwona shetani mwenyewe na kuombea mjinga, toka, shindwa kwa jina la Yesu, na kashindwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo una mamlaka kubwa kuliko vijini, kuliko vipepo, kuliko mamlaka makubwa unajua kuhusu shetani. Una nguvu nyingi za kuweza kushinda ufalme wa giza kwa sababu Yesu Kristo alifufuka kutoka katika wafu. Hakuna jini, hakuna mganga wa kienyeji, hakuna uchawi unaweza kuwa na nguvu juu yako. Unatakiwa tu kujua namna ya kutamka. Ngoja nikwambie, nimekutana na Kristo ambao anasema mchungaji na shida, mchungaji na shida, nasikia tumbo langu linakamata, nasikia shida usiku. Namwambia ndugu yangu, umesha kukemea hilo pepo? Anasema mchungaji, nimeomba sana. Umekemea? Ila nimeomba. Nikamwambia umepewa mamlaka. Haya, tamka sasa, shika tumbo. Baba, kwa jina la Yesu, ewe nguvu uliokamata tumbo langu, ng'oka kwa jina la Yesu. Dakika 5 zikupita, imekwisha. Kwa sababu umepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za shetani. Juzi nilikuwa naomba hapa jioni, nikakuta kuna mshale umepigwa. Ghafla nikasikia shingo imekamata na kichwa kimekamata. Nikamwambia mpuuzi wa shetani, umekosea njia. Aya, ng'oka, toka kwa jina la Yesu. Haikupita dakika moja, nikawa niko huru. Kwa kuna mambo unapotamka na kutoa amri inatokea hivyo. Ngoja nikwambie, askari kwenye jeshi anapokuwa anataka kutamka jambo huwa asemi wewe ondoka huko, anatamka akiwa na mamlaka. Unapochukua mamlaka na kusema shetani umeshindwa, naomba nikwambie kuna nguvu katika kumwamini na kumtegemea Mungu katika Kristo Yesu, kwa sababu umo ndiko ambako Mungu ametupa neema ya kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nimekwambia mambo matano makubwa ambao ni faida kubwa ya Yesu kufufuka katika wafu. Leo tunasema amefufuka. Nimekwambia kwamba sababu kubwa ni watu wamjue Mungu na kumjua Kristo Yesu. Nimekwambia kwamba nguvu ambayo tunaipokea kutokana na msalaba ni kwamba tunasamehewa dhambi, tunaishi maisha yasiyokuwa na dhambi, sisi tunakuwa mawakala wa Mungu, tunaweza kufanya mambo ambayo Yesu aliyafanya, tuna mamlaka juu ya shetani. Asubuhi ya leo sijajua unateswa na nini, sijajua nini ambacho kimekuwa kikusumbua, lakini nataka tuende kwenye maombi manne tunapomaliza ibada asubuhi, maombi ambayo ataweka alama. Ngoja nikwambie, itakuja Pasaka nyingine, sipenda uendelee kuhangaika na mambo ya kizamani. Pasaka ya leo, kwa sababu ya Yesu kufufuka, napenda vile ambavyo adui amevikandamiza katika maisha yako vipate kuachia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Yoyote ambayo amekuwa ni mateso ya muda mrefu, asubuhi ya leo anatakiwa kuachie. Hairuhusiwi shetani akaendelea kukaa hapa, kwa sababu Yesu Kristo tunayemhubiri amefufuka, amefufuka kweli kweli, amefufuka kweli kweli. Haina maswali wala mjadala, kwa sababu yeye nguvu ya kufufuka. Naomba usimame kwenye miguu yako, twende tukaombe maombi haya manne ya msingi tukiwa tunamalizia maongezi yetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. La. Nilikutana na kijana mmoja ambaye alikuwa ni moja kati ya vijana ambao tumekuwa nao katika wokovu. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuhubiri injili kule mkoani Mbeya. Alikuwa akipita katika mitaa mitaa na akawa anahubiri injili. Alipokuwa anahubiri injili, watu wakawa wanaokoka na kumjua Yesu Kristo. Watu wakawa wanabadilika na kuacha dhambi. Sasa kuna wakati akati anahubiri injili akutana na mchawi mmoja. Yule mchawi alipokutana naye akamwambia, kijana, unaharibu kazi zetu. Akaambia, mzee, mbona sikuelewi, naharibu kazi zenu kwa maana gani? Akasema, hicho nachokihubiri kinaharibu kazi zetu, nakupa siku moja uache. Akaambia, mzee, sikiliza, mimi nayemhubiri ni Yesu Kristo ambaye alifufuka, na kwa sababu Yesu alifufuka katika wafu sikuogope. Akaambia, kijana, tutakuona. Yule mchawi usiku wake akaenda kwenye mkutano wa wachawi. Alipoenda kwenye mkutano wa wachawi akamwambia wale wachawi wenzake kwamba jamani, kuna mtu mmoja ni kijana mdogo anajitia mbishi mbishi na amesema anataka kutushughulikia. Sasa naomba tumshughulikie. Kwa usiku wa manane, saa 8 wakaitana, wakachukua beseni wakatia maji. Wale kama hujui naweza kaulize vizuri watakwambia. Walipotia maji wakaanza kuita jina la yule mtu. Ngoja nikwambie, unajua ukielewa mambo ya kiroho atakusaidia na usipoelewa atakupa shida.
Huwa wanachokifanya ni kwamba akishakuona wewe ni mkorofi au unaenda kinyume chao au unaishi maisha mazuri sana, mmoja kati ya wachawi, ndio maana wengine wanakuwa vizee, lakini siku hizi kuna vijana pia wachawi wengi tu. Wanakwenda kwenye mikutano ya wachawi ambayo inafanyika usiku wa manane. Wanaanza kuchukua beseni au wanachukua kioo, wanaanza kuita jina lako katika namna ya kichawi. Wanapokuita unashangaa umelala kitandani, unakurupuka, unasuka stuka, ujielewi. Watu wanasema jamaa, mbona usiku mzima amekuwa akiweweseka? Lakini kumbe kwenye madhabahu za giza wanaita jina lako. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa anaitwa Yakobo. Wakaanza, Yakobo njoo, Yakobo njoo, Yakobo njoo, Yakobo njoo. Yo ho ho ho. Walipokuwa wanamuita Yakobo, Yakobo alikuwa amekaa kwenye mlima wa maombi usiku huo. Kwa wanapomuita, wanapoendelea kuita, wakashangaa, wakasema tunamaliza. Wakaita mara kwanza akashindikana, mara ya pili ikashindikana. Akaja kiongozi wao akamwambia ngoja nimalizie. Wakaanza kuita tena. Walipoita ghafla wakaona kisu kimetokea. Yule mchawi alipokuja kaa sawa, kikamchoma usoni, ambaye ndio alikuwa kiongozi wa wachawi. Katika namna ya kimwili kabisa, damu nyingi zikatoka. Na baadaye yule mtu walimzika kesho yake. Ingawa hawezi kusema kwamba alizikwa katika uchawi, lakini ni kwamba alikuwa amekutana na nguvu ambayo sio sahihi katika maisha yake. Yakobo alijuaje? Wale wachawi wengine ambao walikuwa wamemleta kuona, alimfuata akamwambia, naomba nisamehe, nisaidie, nipe na mimi hizo nguvu zako. Akamwombea, akamjua Yesu Kristo. Asubuhi ya leo sijajua madhabahu gani inaita jina lako. Sijajua kuna mali gani huko kijijini kwenu wanakuita jina lako. Sijajua nani amekaa amesema tutamuona wewe unajitia mjanja na ameendelea kuleta mateso kwenye maisha yako. Kwa naomba unapoomba maanisha na ukapate kuomba, ukapate kuvunja vifungo vya adui katika jina la Yesu. Naomba fumba macho yako, sema Baba kwa jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba Bwana, nguvu yoyote ambayo inaita sura yangu katika beseni kwenye madhabahu za giza, Baba kwa jina la Yesu, naomba nguvu hiyo ipate kufa katika jina la Yesu. Baba ninaomba nguvu yoyote ambayo inaita jina langu katika madhabahu za giza, Baba ninaomba madhabahu hiyo sambaratika, moto juu yako katika jina la Yesu. Baba, aina yote uchawi, aina yote urozi ambao unaita jina langu katika mahali kokote kwa ajili ya kunimaliza, Baba ninaomba moto wa Mungu juu ya madhabahu hizo, kufa kwa jina la Yesu. Baba yoyote anataka mimi nife, Baba yoyote anataka mimi nife, ninaamuru asubuhi ya leo, kufa kwa ajili yangu, kufa kwa ajili yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, roho yoyote ambayo inaniita kwenye jeneza, ninaamuru asubuhi ya leo, ewe roho, ingia wewe kwenye jeneza, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Amen, amen. Binti moja alikuwa naomba kule Bagamoyo. Alipokuwa naomba asubuhi, ghafla watu wanne wakaingia kwenye madhabahu. Kama hapa amekuja naomba, akati anaomba wakaja watu wanne. Walipoingia akainuka kwenye maombi akawaona. Alipowaona ni wanaume wanne ambao wameshiba vizuri. Katika hali ya kawaida, ingekuwa mtu wa kawaida angekimbia, angesema nimekwisha hapa, mimi ni binti mdogo, jamaa amekuja kunimaliza hapa. Yule binti akajijua nguvu ya ufufuo, akamjua Yesu Kristo ambaye alifufuka katika wafu. Akawaangalia, akakumbuka Goliati na Daudi. Haijalishi Goliati alikuwa mkubwa kiasi gani, Daudi alimkumbuka Mungu wake. Akajua Mungu ni mkubwa kuliko Goliati. Akasema, Baba, kwa jina la Yesu, wachawi ambao wanakuja hao, ninaamuru moto wa Mungu juu yao, kufa sasa. Alipomaliza kusema kufa, malaika wa Bwana akampiga wa kwanza, akaanguka chini, akaangukia tumbo, akawa ananung'unia, ananung'una, anaguna tumbo. Akasema, Baba, kwa jina la Yesu, wachawi wanaokuja naamuru kufa kwa jina la Yesu. Akaanguka wa pili, akaanguka chini, anagumia tumbo. Wale wawili walipoona wenzao wanaanguka, wakatimua mbio, wakaondoka. Haikupita nusu saa, wale wachawi wawili wakawa marehemu wote. Ngoja nikwambie kitu, upasi kumwogopa mwanadamu yoyote katika maisha yako. Upasi kuogopa uchawi wowote, awe ni mganga hata ni kigagula kina gani. Kuwa na ujasiri, kwa sababu unapotamka Baba kwa jina la Yesu, hakuna jambo ambalo halishindikani.
Wewe cha msingi ondoa hofu. Ukiona chochote kinakuja usiku umesuka, kuna vitu vimetokea, Baba, kwa jina la Yesu, kilichokuja usiku wa leo, kufa kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, usiogope, amka, waka moto, na shetani hatakuja tena kwako. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, kwa sababu ya nguvu ya kufufuka kwa Yesu Kristo, Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, kwa sababu ya nguvu ya kufufuka kwa Yesu Kristo, aina yote ya wanadamu, aina yote ya roho ambazo zinafuatilia maisha yangu kwa ajili ya kuniangamiza, moto wa Mungu juu yake, moto wa Mungu juu yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Na ndivyo itakavyokuwa. Amen. Jambo la mwisho, dada mmoja yuko kule Mwanza anapiga simu, mchungaji, mchungaji, nimekaa miaka mingi, lakini leo naomba niwe wazi kwako. Nikamwambia nini binti yangu? Kaambia mchungaji, kila nikilala nafanya ngono, niko kwenye uzinzi miaka 23 sasa. Kila nikilala lazima nikutane na huyo mwanaume. Nimeolewa kwenye ndoa lakini bado natembelewa usiku. Nimechoka na maisha haya. Kila nikilala lazima nikutane na mwanaume. Na mimi sitaki kuendelea kufanya hivyo kwa sababu ni maisha ambayo yamenichosha. Mchungaji, nifanyeje? Nimeombewa na kuombewa, nimeshindikana. Nimeenda kuomba mahali popote lakini nimeshindikana. Mchungaji, nifanyeje? Nikamuuliza binti, nini kimetokea kwenye maisha yako? Akaniambia mchungaji, mara chache wanaota ndoto za nyoka mweupe ambaye ananijia kwenye usiku. Anaponijia yule nyoka mweupe, maisha yangu kama nilikuwa na biashara inabidi niache kwa sababu zinaanza kusambaratika. Akaniambia akija nyoka mweusi anakuwa na madoadoa, yule akija ndio mara nyingi unakuta biashara zinaanza kuendelea vizuri. Kwa hiyo inabidi nitafute namna ya kwenda kwa babu mmoja anisaidie mambo yaweze kwenda vizuri. Ngoja nikwambie kitu. Kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 25. Biblia inasema wakati watu wamelala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano. Asubuhi ya leo, chochote kilichoingia kwenye maisha yako, iwe ni ugonjwa, iwe ni pepo na kutembelea usiku, naomba kuambia kwa nguvu ya kufufuka kwa Yesu Kristo msalabani, kwa nguvu ya kufufuka kwa Yesu Kristo kaburini, inaenda kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Chochote ambacho adui amepanda kwenye maisha yako bila wewe kujijua, wakati wa ndoto zako za usiku, moto wa Mungu asubuhi anaenda kukiangamiza. Kwa tuende kwenye maombi ya maanisha, omba unachokimaanisha na maanisha unachokiomba. Usiombe kwa kusikiliza tu sauti, bali amua kwamba no, imetosha. Sitaki tena ndoto za kulala mang'amng'amu. Naomba nikwambie, Biblia imesema kwamba watakatifu watalala usingizi mnono na hakuna kitakachokaza. Ukiona na usingizi wa mang'amng'amu, hilo ni pepo na ni nguvu inazuia. Ukiona usiku unaota ndoto za kufukuzwa fukuzwa, jua ni pepo. Na kataa asubuhi ya leo. Anza kuota ndoto za ushindi. Mtu mmoja akasema hajai kuota ndoto hata siku moja kwamba angalau hata amekaa kwenye nyumba nzuri. Ndoto anazoona ni za kufukuzwa na simba, kufukuzwa na nyoka. Hajai kuwa na ndoto nzuri za maono. Kwa maono ya Mungu yanafungwa, maono ya shetani yanatokea. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba Bwana, kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu, Baba, nguvu yoyote ambayo imeingia mwilini mwangu wakati nimelala usingizi, ewe nguvu, moto wa Mungu juu yako, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu, kufa, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka yoyote ambayo imekuwa ikinyanyasa kupitia kwenye ndoto, ewe mamlaka, sikia sauti ya Bwana, ninakuamuru asubuhi ya leo, kufa, shindwa, achia maisha yangu, achia nyumba yangu, achia uhai wangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ile nguvu ya kufufuka kwa Yesu ikapate kufanya kazi ndani yangu, nami nikatembee kwa ushindi siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Twende tuimbe pamoja haleluya mara ya mwisho wakati tunaenda kukaa. Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakati huu naomba tukaribishe wageni ambao wamekuja kututembelea, ambao wameabudu pamoja nasi. Tafadhali tunaheshimu na kutambua uwepo wa kila mmoja miongoni mwetu. Kama umekuja kuabudu nasi kwa mara ya kwanza, tafadhali naomba ulisalimie kanisa. Karibu. Unaweza ukasimama tu hapo hapo, unaletewa mic.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naitwa James John, ninaabudu kanisa hili, nilikuwa nimeokoka kanisa hili. Nilisafiri kidogo, nilikuwa na matatizo, nilikuwa na mwanafunzi wenzangu, nilikuwa Morogoro, nimerudi tena hapa.
Amen. Amina. Shangilie Yesu. Alikuwa amesafiri, sasa amerudi tena. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mama Beauty au Dorcas Makamba. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Mimi nimekuja na familia ya Mr. and Mrs. Joshua.
Amen. Amina. Karibu sana. Makofi kwa Yesu. Karibu sana Mama Beauty. Asante. Na naomba nitoe nafasi kwa ajili ya mtu ambaye ana ushuhuda kwa ajili ya Mungu, yale Mungu amefanya kwenye maisha yake. Tafadhali karibu kama kuna mtu ana ushuhuda. Biblia inasema nao wakamshinda yule joka kwa ushuhuda, kwa maneno ya ushuhuda. Karibu mshuhuda Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nampenda Yesu. Napenda kumshukuru Mungu. Jumapili tarehe 28 nimevishwa engagement.
Asante. Asante.
Na pia napenda kuwashukuru wote waliokuja, mama mchungaji, mama wachungaji wote. Asanteni.
Asante. Subiri kwanza dada Mage, ili ushuhuda uwe mtamu. Aliyemvisha pete yuko wapi? Tunamwomba dada. Haleluya. Asante, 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 asante. Asante. Amen. Na bila shaka mwezi wa 5 mwishoni wanatarajia kufunga ndoa. Asante sana. Basi naomba tumfanye jambo moja la kiroho, mwapungie tu mkono mabachela wote, yani mtakuwa mnawaambukiza hiyo mkono. Wapungieni mkono. Haleluya. Asante sana. Mungu awabariki. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina ushuhuda ila nimesimama kwa ajili ya kulishukuru kanisa. Tarehe 15 wakati tunatoka hapa kwenye ibada ya jioni nilipata msiba. Ninamshukuru Mungu, nilisafiri salama na kurudi salama. Nashukuru kanisa, nashukuru mchungaji na mama mchungaji, nashukuru kwa maombi yenu. Hakika nimemwona Mungu. Familia yetu yote tuliposafiri tumemwona Mungu tukirudi salama na kufika salama, pamoja na kuendesha ule msiba ambao ulikuwa ni mkubwa, lakini tunamshukuru Mungu. Lakini kikubwa zaidi nipende kushukuru baba mchungaji kwa huduma ambayo ilikuwa inaendelea kwa ajili yangu, kwa ajili ya maombi. Pale tulipokuwa tunaamka wote usiku, yale maombi yamenivusha na yamevusha pamoja na familia. Vile vile nashukuru kwa salamu ya kanisa kupitia kwa mama mchungaji nilipokea. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Ni kama walio ambao wakuniona wiki mbili zilizopita, ndio hivyo nilikuwa nimesafiri na nimerudi salama, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen. Haya, asante sana. Asante, asante. Mungu awabariki sana. Amen. Naomba nikupe matangazo machache ya kanisa alafu twende tukamtolee Mungu. Taratibu za ibada kwamba Jumatatu tutakuwa na ibada ya uponyaji kuanzia saa 11 kamili jioni mpaka saa 12:30. Jitahidi usipange kabisa kukosa, na ikiwezekana njoo na chupa yako ya maji, aidha ndogo au kubwa, kwa kadri utakavyopenda. Tunaomba kwa ajili ya maji, lakini pia yaweze kusaidia wakati mwingine. Na hapo tunapenda sisiriwe na kuwafanya watu waelewe. Sio kwamba tunayaamini maji, sio kwamba tunayaamini nini maji, tunayafanya maji kama kiunganishi cha nguvu ya Mungu kupitia nini? Maji. Ndio maana Petro akampelekea nguo, handkerchief na nini akaziombea, alafu alivyozirudisha kwa wagonjwa wakapata nini? Wakapona. Amen. Kwa Mungu anatumia maji kama point of contact, sio kwamba uache kuomba. Yaani hapo watu ndio wameharibu sana mafunuo ya Mungu. Mtu anaamini maji kuliko hata Mungu mwenyewe. Sasa hata kuomba aombi, anachukua tu maji anamwaga tu. Sasa hii inakuwa kama mwenda wazimu. Mungu kwanza, kile ni kiunganishi tu. Amen. Kwa hiyo njoo na maji tunaomba ili Mungu aweze kukutana na wewe. Lakini Jumatano tunakuwa na ibada ya maombi. Jamani, ni muhimu kufanya maombi kuliko kitu kingine chochote. Yaani watu wanaweza wakakimbilia muujiza lakini wasikimbilie maombi. Yaani hapo ndo ufahamu tunatofautiana. Muujiza unakusaidia tu lakini bado kaendelea kuwa mtenda dhambi wa kawaida. Maana kuna watu Yesu aliwaponya na mbinguni hawakuenda. Sio kama tunaelewana wapendwa. Mimi sikatazi usiamini miujiza, sikukatazi usiende kwenye miujiza. Nenda. Lakini mahusiano yako wewe na Mungu ni muhimu kuliko muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njoo kwenye ibada ya maombi tuombe pamoja. Kuna ndugu zako hawajaokoka, ndugu wengi ambao hawajaokoka. Njoo tumwamini Mungu pamoja na Mungu aonekane kwenye maisha yetu. Amen. Ijumaa tunakuwa na meza ya Bwana saa 11 mpaka saa 12:30. Jumamosi kwaya wanakutana pa Praise and Worship Team saa 5 mpaka saa 8, na kuanzia saa 9 mpaka saa 11 kunakuwa na program za vijana Jumamosi. Hakikisha kijana usikae nyumbani. Kuna programu nzuri na ambazo zitasaidia vijana kujiendesha wenyewe katika maisha yao. Siku ya Jumamosi usikae nyumbani tafadhali, njoo ushirikiane pamoja na vijana wenzako. Jumapili tunakuwa na ibada mbili, ibada ya Kiingereza kuanzia saa 1 mpaka saa 2:45. Saa 3 kamili tunaanza ibada ya pili ya Kiswahili mpaka saa 5 kamili asubuhi. Zamu za watumishi wiki hii. Mzee wa zamu atakuwa Joyce Salvatore na Angel Kipangule, shemasi wa kanisa. Ndio watashika kuanzia kesho Jumatatu mpaka Jumapili ya tarehe 11.